Ni vema niseme na Watanzania wasikie na ikae kwenye kumbukumbu rasmi za bunge lako tukufu. Mimi Philip Mpango siwezi kamwe kuwahujumu wananchi wakulima wa korosho wa mikoa ya Mtwara na Lindi au mkoa mwingine wowote ule, na niwahakikishie Watanzania kuwa Mtwara na Lindi nitakwenda, iwe katika kutekeleza majukumu yangu ya kikazi au kuwatembelea ndugu na marafiki. Hakuna anayeweza kunizuia. Ni haki yangu na uhuru wangu kama Mtanzania ambayo haiwezi kupokonywa kwa vitisho, na hata ikibidi kufa katika kutumikia taifa na iwe. Katika nafasi mbalimbali nilizotumikia serikali ya CCM na taifa hili kwa ujumla, nimetumia uwezo wangu wote kuwatumikia Watanzania wa mikoa yote. Nimefundisha wanafunzi ikiwa ni pamoja na wanaotoka mikoa ya kusini nilipokuwa mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam bila upendeleo. Aidha, kati ya mambo niliyofanya nikiwa mshauri wa Rais uchumi katika serikali ya awamu ya 4 na nilipokuwa mkuu wa tume ya mipango, nilikuwa mstari wa mbele kuishawishi serikali kuifanya Mtwara iwe kitovu cha ukuaji wa uchumi hapa nchini, Mtwara Growth Pole, na kuingiza miradi mikubwa ya maendeleo, kwa mfano upanuzi wa bandari ya Mtwara, LNG plant Lindi, barabara za uchumi na kadhalika, katika mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5. Mimi na wenzangu tulishauri serikali kutenga nafasi za upendeleo kwa vijana kutoka mikoa ya kusini kusoma masomo ya sayansi ili waweze baadaye kufanya kazi katika viwanda vinavyohusiana na sekta ya gesi asilia. Mimi niliapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotaka pamoja na mambo mengine kuhakikisha maendeleo ya uchumi wa taifa yanakuzwa na kupangwa kwa uangalifu na kwa pamoja, ambayo iko kwenye ibara ya 9D. Iweje leo ni wahujumu wananchi wa Mtwara na Lindi? Kama yupo mtu ana chuki binafsi na Philip Mpango pasipo chembe ya ukweli, mimi namuombea msamaha kwa Mungu.